Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa majina naitwa Safi,
Mu izina nitwa Safi.
na mie nilinamisha uchawi nikiwa na miaka 4 na mamangu.
Nawe bamwenye uburozi afise imyaka 4 na nyina wiwe.
Baada ya mamangu kufa,
Mama we amaze gupfa,
wachawi walimwambia hapane, jua alikuwa na mimba mdogo wangu.
kuko yari afise imbanyi ya mutoya wiwe,
Wakamwambia hapane, huyo mtoto mwiko tumboni.
bamubwira ko atanga umwana ari mu nda.
Akasema yeye ameshaishi miaka mingi,
Abatsi bamaze kubaho imyaka myinshi,
bambebe bamwache mtoto.
batware we ariko umwana bamureke.
Akajipana yeye mwenyewe.
We aritanga we ubwiwe,
Alafu familia kanibeba morfelina.
hama umuryango umuca umutwara mu irerero ry'imfuvyi.
Wakati sasa nilikuwa mle morfelina,
Mu gihe ari mu irerero ry'imfuvyi,
nilikuwa na hisia, donc nilikuwa na déjà un pepo envoûtement.
yari afise idayimoni imukwega mu vyaha canke mu bushurashuzi.
Yaani jini la mvuto.
Yari afise jini ikwega abantu kuri we.
Na nilianza kuyafanya hayo mambo uzinifu nikiwa na miaka 7.
Kanada yo gukora ubusambanyi agifise imyaka 7.
Alafu sasa niliendelea vile, nilikuwa na bitida kuchapa.
Yari afise rero uburyo ashobora gucapa.
Kila nikikaa fasi na chora sirene.
Yicaye ahantu yaca acapa mamba mutu canke irya Madamu Samaki.
Tangu mtoto nilikuwa na chapa chapa tu hizo masirene.
Mu gihe akiri muto yaguma acapa ba Madamu Samaki.
Hata nikifika mwa mtu na chapa.
Ashise ku muntu kanaka yaca acapa.
Ilifika sasa wakati moya
Hageze igihe kimwe rero
mimi naenda vacances kwa mamangu mkubwa.
yagiye mu buruhuko kwa mama wiwe mukuru.
Kisha kulikuwa mganga umoja pale, mfumo.
Hariho umupfumu aho hantu.
Akasema hivi, mimi nataka nimtunze mtoto juu wenye biko ndani yake ni vizito.
Aravuga ati ngo renge je ngomba mvure uyu muntu kubera ibiri muri we biraremereye.
Mamangu mkubwa akaamua auzishe shenete yake ya oro juu anitunzishe.
Mama we mukuru aca adandaza isheneti yiwe y'inzahabu kugira ngo amuvuze.
Jole mganga akakamata akanipatia karatasi,
Uwo mupfumu aca amuha urupapuro,
akaniambia niingize kwenye sehemu za siri,
amubwira ati ngo iyo urupapuro rushire
niende chooni
ayishire mu gitsina ciwe, aca agenda muri toilette
niitoshe kwa nyuma.
aca ayisohorera mu inyuma.
Wakati sasa alimaliza hivyo,
Amaze kurangiza uko
ikafika hatua nikaanza umwa.
atangura kugwara,
Sasa niliumwa, wakanibeba mu generale,
baca bamutwara ku bitaro bikuru,
bakapima vipimo vyote bakaona ugonjwa.
bapima ibipimo byose nta ngwara basanze.
Njo bayomba yangu bakaamua banitoshe huko mofelina banibebe kunyumba.
Baca ngombwa ko bamukura mu irero ry'imfuvyi bamutwara imuhira.
Wakati sasa niko kule kunyumba, bakakuja na bibi umoya,
Igihe ari muhira rero haza umukecuru umwe,
balikuja banamfunika kitenge,
baje bamufuka igikwembu,
bakamuingiza tu mnyumba tu, ilikuwa tu pale karibu, bakamfungia ndani.
baca bamwinjiza indani, bamufungira mu nzu.
Bakaniita mule ndani, nikaingia.
Bamuhamagara muri iyo nzu arayinjira.
Wakati niliingia, huyo bibi akaniambia nivue nguo zote.
Uyo mukecuru amaze kwinjira amubwira ko yambura impuzu zose.
Nikavua nguo,
Yambura impuzu zose,
akachukua mpanga,
afata umupanga
akanipiga kumgongo
amukubita ku mugongo inshuro zitatu.
mara 3. Kisha akachukua kino,
Hama afata isekuro,
akaniambia niite jina langu mara 3 mkino.
ahamubwira ngo hamagara izina ryawe gatatu mu isekuro.
Alimaliza
Amaze kurangiza
akanichanja mara 5 mkichwani,
amuca indasago zitanu mu mutwe,
akanichanja mwili yote kuanzia huku mpaka huku chini kumiguu.
amucandaga kuva hejuru gushika ku maguru.
Alipomaliza kunichanja
Amaze kumucandaga
akaniambia nilale chini.
amubwira ngo aryame hasi.
Nikalala.
Araryama, afata ivyatsi
Akachukua majani akaenda ko nazunguruke ko kama nafari nilikuwa nasema mkibembe.
agenda amuzunguruka akinda avuga mu bintu mu kibembe.
Salimaliza akachukua kamba.
Amaze kurangiza afata umugozi,
Mwayo kamba mlikuwa majiwe 2.
muri uwo mugozi harimo amabuye abiri,
Akaniambia nivae kiunoni
amubwira ati ngo ayambare ku kibuno,
nisitoshake.
ntaza kuri uwo mugozi ku kibuno.
Akaniambia, akanipatia condition
Amuha amategeko
Nisikule sombe ya kulala.
Ngo ntazarye isombe zaraye.
Wakati sasa alimaliza hivyo, nikatoka nikaenda Goma.
Amaze kurangiza ndavayo,
Hiyo sombe ndo kisamvu, yani asili kisamvu cha kulala.
Acaja mu gisagara citwa Igoma.
Sasa nilifika huko Goma, nilizania vinaisha, kumbe njo vinaanza.
Ashitse Igoma, yene biyumvira ko vyaheze, ahubwo niho byari bitanguye rero.
Kabla ya pale narudi nyuma kidogo.
Imbere yaho reka nsubire inyuma gato.
Wakati sasa niko mule mu generale,
Igihe ari mu bitaro bikuru,
kulikia rafiki yangu wanafunzi wetu tulikuwa tunasoma naye,
haje umunyeshuri twigana,
akakuja na wanaume wawili,
aza azananye n'abahungu babiri.
akanyambia hivi, unataka ujue nini njoo nyeko na kutokea?
Ugomba umenye iki ku biriko birakubako?
Nikasema ndio.
Ase ndavuga ego ngomba ndabimenye.
Sawa, kesho ndaleta dawa, ndakutia macho, utakuwa unaona vitu vyenye viko vinapitikana.
Ngo aha ngo ejo nzoza nzoguha umuti ushire mu maso uzokuba mubona ibintu biriko biraba.
Kesho alikuya akakia na ile dawa, akanitia macho, iliwasha mpaka nikalalamika na akakimbia, mpaka leo sijawahi kuwaona.
Ejo yaraje, azazanye uwo muti, amushira mu maso, yaramubavu uwo muti ararira gushika n'ubu ntarasubira kandi kubabaga nk'icyo gihe.
Sasa mimi nafika Goma,
Amaze gushika Igoma rero,
njo sasa ya macho akaanza tumika.
aho rero niho amaso yatangiye gukora rero.
Na kabla pale nilikuwa na kashia nyoka hapa kufront.
Aho rero aha mu ruhanga yarafise ikidodo c'inzoka,
Sasa
Yaani hiyo kashia sasa maana muhuri wa nyoka hapa.
ikidodo c'inzoka.
muyomba wangu wakati alikuya
Aha inarume igihe yaza avuga ati ngo Safi, numva ukuguru kuriko kurambabaza ko kurandya.
akaniambia hivi, Safi, niko sikia mgulu uko unaniluma sana. Nikamwambia hivi, hiyo ni mulonge.
Ndamubwira ati aho ni ingwara yitwa muronge baguteye.
Akuelewa pourquoi mimi nasema hivi.
Ntiyatahuye kubera iki navuze uko,
Lakini mimi nilikuwa nishaona kama hiyo ni mulonge,
ariko yamaze kubona ko ari ingwara yitwa muronge kubera yarafise ayo maso.
kwa sababu nilikuwa na ile macho. Sasa alienda akaongea na mke wake, akamwambia hivi, Safi ananiambia ni mulonge, iko saa njo aliniloga, aliyue kama hii ni mulonge.
Agiye agana n'umugore wiwe, aramubwira ati Safi wosanga Safi yambwiye ko ari mulonge, wosanga ari we yandoze, none yomenya gute ko ari mulonge?
Hata nilikuwa kwa masomo nikirudia maneno yote walikuwa wakiongea mule yote anarudilia na yajua yote.
Naho nari kw'ishure ngarutse, amajambo yose bavuga mu rugo nategerezwa kuyamenya.
Naambia bibi yake, Jo nini bwanako anasema sema eti mimi nilimuloga?
Ntabwiye umugore wiwe kubera ko umugabo wavuga ko ari je namuroze,
Samahani, hapo anapozungumzia manake hata awe hayupo, yote ambayo wameongea uani, yote ambayo atakaongea nyumbani, yote aliyafahamu yeye.
aho ariko aravuga uko naho adahari, byose bavugiye mu rugo, byose bavugira mu rugo, byose yategerezwa kubimenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu adushoboze.
Nikamwambia Jo nini bwanako anasema sema mimi nilimuloga?
Baba bati kubera ko umugabo bavuga ko uroba namuroze, je ntabwo nawe ndaroga,
Mimi siamloga. Aende mzusi, anatembea kwa wafumu,
nagende mu bapfumu, none agenda mu bapfumu, nabagenda nagenda ku masengesho,
anaenda kwa maombi, aulize kote, batamwambia mwenye alimloga ni nani, lakini sio mimi.
abaze hose, abaze uwamuroze ninde.
Sasa alienda akarudia, kumbe ni mkazi yao mwenye yuko atumika naye ndio mwenye alimpiga hiyo mlonge.
Igihe yagiye aragaruka, asanga yuko ari umukozi bakorana nawe ku kazi kamwe, niwe yamuteye iyo ngwara yitwa muronge.
Ayakuishia hapo, nikakuwa obligé nitoke huko anibebe kwa mfumo Uvira.
Ntibyahereye ngaho, acagenda ku mupfumu Ibuvira.
Nilifika kule kwa mfumo,
Ashitse ku mupfumu Ibuvira,
bakanikalisha,
baramwicarika,
bakanilalisha chini, bakanifinika shuka ya rouge.
bamuryamika hasi, bamufuka ishuka isa na rouge,
Yaani shuka nyekundu.
ishuka isa n'amaraso y'agahama itukura.
Sawa alinifinika hiyo shuka,
Bamaze kumufuka ishuka ritukura,
ule mfumo
uwo mupfumu aramubwira ati,
akamwambia hivi, alikuwa na kakitu, alikuwa anaambia nenda usimuogope, asikutishi huyu binti.
yarafise akantu yaguma akabwira ati ngo uyu mukobwa ntagutinye, ntagutere ubwoba.
Kalikuwa sa kafumi kakinyengelela kaka kidogo, kalikuwa kanatembea mwili,
Kari kameze nk'akanyegeri gatoya kaguma kagendagenda umubiri,
lakini kakifika hapa kanakatala kuingia kichwani.
ariko
Unasikia hapo, sio kama mnaelewa?
muriko mutahura
Yaani ni kakidudu kadogo kama kisulila.
ni kubona akakoko gatoya kameze nk'akanyegeri,
Kisulila nafikiri mnaielewa hicho kitu. Yaani kale wanakapa maagizo.
bakaca bagategeka
Nenda mfuate, usimuogopi.
genda umukurikire ngo ntatinye uyo mukobwa,
Yaani asimuogope huyo binti.
Kazunguke ili kafike hii sehemu ambapo pako hiyo muhuri wa nyoka,
Kagendagende gashika hari ikidodo c'inzoka gace kinjira,
yamkini kaingie.
Lakini sasa kanafika hapa kanakatala kuingia.
ariko gashitse aho hari ikidodo bikanka ko kinjira kubera ku mutwe.
Juu kwenye kichwa huyo bibi mchawi ule mwebalileta bayombangu
Uyo mubibi inarume wabo bari bazanye
alinichanjaka dawa ya nguvu.
yari yamucandaze umuti ukomeye.
Nilikuwa na nguvu ya wanaume 10.
Narifise ubushobozi bwoshikana abagabo 10 imbaraga.
Sasa kila kijaribu
Igihe cyose yagerageje
kukaambia kaende kanakatala.
akabwiye ngo kagende kakaca kanka,
Bakamwa sasa banimwangie mai ya buji.
baca bahitamo ko bamusuka ko amazi y'ubuji, ibuji yamaze gushongeshwa, umubiri wose yaguma asha, aguma akoma induru.
Mwili yote mzima nilikuwa na lungula, mimi nalalamika. Wakati sasa mimi nalalamika hivyo,
Igihe ari gukoma induru uko
bakaanza sasa kunichoma visu hivi. Ababiingizi ndani sana, lakini unasikia tu inachomeka tu.
batangura kumuzibura imbugita mu batinyiza indani kuvuka aho bariko barakuzibura imbugita.
Wakati sasa nilisirika, nilipiga na mfumo na myombangu wote nikabasukuma.
Igihe nashavuye nakubise umupfumu na inarume wanje bose ndabavangatira ndabakubita.
Mfumo akaambia myombangu,
Umupfumu abwira inarume wiwe
huyu binti ni mchawi wa nguvu
ngo uyu mukobwa ni umurozi akomeye
na huyu ni vigumu apone.
kandi uyu biragoye ko yokira.
Mfumo akanifukuza,
Umupfumu aca aramwirukana, aravayo asubira Goma.
nikatoka, nikarudia Goma. Nilifika Goma, bakaniletea waombaji wawili.
Amesi Goma bamuzanira abasenzi babiri.
Kabla pale bakanibeba kwa mama mwa muombaji.
Imbere yaho bamutwaye kundi mama w'umusenzi yashitse iwe muri rya joro.
Nilifika kwake mwaelele usiku, hivyo vilikuwa ndani yangu, hivyo masirene vilimpiga na mtoto wake.
Ivyo byari muri we amajini ya Madamu Samaki ngo byakubise umumama n'abana biwe.
Yaani ile tunaita mamba mtu. Yaani sehemu ya chini ni samaki, hii sehemu ya juu ni mtu mwanamke mzuri mrembo sana.
Igihe ifi no kuvu ivyo Yakobo ngo ni mamba mutu ngo ni amadayimoni cyangwa amajini, usanga munsi ari ifi hejuru ari umukobwa mwiza.
Ndio hivyo vilikuwa ndani yake. Sasa ndio vikapiga hao watu wote.
Nibyo byakubise uyo mugore n'abana biwe.
Wakati sasa nilikuwa lala usiku,
Igihe yaryama mw'ijoro,
mimi nilikuwa niko naota vita.
Je naguma ndota intambara.
Kumbe hiyo vita huyo mama naye alikuwa ameilota.
Aho rero ngo iyo ntambara uwo mumama nawe yari yarose iyo ntambara, aramubwira ati
Akanyambia hivi, uko na bahati ni juu huku kwangu ni mbali kama hivi na mimi nilikufukuza kwangu.
nuko gusa iwanyu ari kure naje nari kukwirukana no munsi wanje.
Akasema donc niko na malediction, nikiingia mnyumba ya mtu
Aravuga ati ngo wowe urafise imivumo iyo winjiye mu nzu y'umuntu,
niko chanzo kugombanisha mke na mume.
ngo uri intango yo kurwanisha umugabo n'umugore.
Nikiingia mnyumba ya mtu
Winjiye mu nzu y'umuntu
munakuwa crise.
haca haba ubukene.
Yaani unasijui kama hapo anasema yule mama ndo anamwambia, wewe ni kiumbe wa modeli gani?
Ubyo mama niwe utamubwira wewe uri umuntu umeze gute ko iyo winjiye mu nzu y'umuntu winjiye gusa aho ngo ingorane zitangura umugabo n'umugore baca batandukana,
Mbona ukiingia nyumba ya mtu, ukiingia tu hapo balaa zinaingia. Mke na mume wanatengana, yani wanaingia kwenye umaskini, fedha hawapati tena, matatizo matatizo.
bagaca binjira mu bukene, amahera ntibaronke kandi ingorane hirya no hino.
Sawa, karibu.
Banda
Kisha nikaenda naye kumulima.
hama ajana nawe ku musozi.
Wakati sasa alianza omba,
Igihe atangura gusenga
aliponitia tu Biblia hapa,
amaze kumushirako Bibiliya ku mutwe,
nililungula nikapita na chana hiyo Biblia.
yarahiye acatabura iyo Bibiliya.
Wakati sasa nilichana, njoo akaona ile 40 sirene yenye ilikuwa ndani yangu.
Amaze kuyitabura acabona rero iyo mamba canke Madamu Samaki yari muri we.
Kisha
Ine zine 40.
Yani akaona hizo mamba mtu 40 ambazo zilikuwa ndani yake. Yani saa alimtia Biblia, akakasirika, akachana ile Biblia.
Igihe amushize Bibiliya mu mutwe arashavura atabura iyo Bibiliya.
Unajua kuna Wakristo wanategemea kama akiwa na Biblia hata kwenye msego ndio itamlinda.
Ari abakristo bavuga ati ngo Bibiliya ashize ku mutwe ngo niyo imurinda,
Anafikiria akiwa na Biblia anampiga mtu ili ndo apone.
ngo Bibiliya akayikuta umutwe
Kumbe kama hauna nguvu za Yesu na Biblia yako itachanwa.
Ni ukuvuga udafise ubushobozi bwa Yesu niyo Bibiliya yawe irataburwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu nadushoboze.
Sasa kwa hizo mamba mtu 40 aliziona baada ya kusema amtie Biblia hapa, ndo akaziona, kumbe sio vya kawaida.
Bibiliya
Karibu mama.
Madamu Samaki 40 rero azibonye amaze gushira Bibiliya ku mutwe arayitabura.
wakati sasa alinyombea, sasa ilitulia, akanyambia eti sawa vishatoka vyote.
Yamusengeye rero igihe byamaze gucureha amubwira ati ngo safi bimaze kubaho byose.
Kumbe aliniogopa.
Kumbe aho yari yamutinye.
Akaniambia niende nishapona.
Amata agende yakize.
Lakini akaita myomba wangu na mke wake,
Ahamagara ina marume wiwe n'umugore wiwe,
akawaambia ule binti ni mchawi sana
ababwira ati ngo urya mukobwa n'umurozi cyane,
na wenye biko ndani yake ni vizito.
kandi biri muri we birakomeye cyane, biraremereye, birafite imbaraga.
Lakini
Ariko
ile nilikuwa na kashe hapa, lakini niko na nyoka mtumbu.
yarafise ikidodo ngaha ku rutose, ariko karafise n'inzoka mu nda.
Ile nyoka ilikuwa inanifunga,
Iyo nzoka yaramwugara,
nikamaliza kitu kia desmene sikunywe maji.
akamara nk'indwi zibiri atanywa amazi.
Sasa balikia vigundua kama siko nakunywa maji kwa sababu nyoka ikunye maji.
Igihe baze kubitahura rero kwao atanywa amazi, kuri iyo nzoka ntiyanywa amazi iyo nzoka.
Bakaambia myomba wangu
Babwira ina marume wiwe
anipatie 5 litre ya maji nikunywe mai yenye naombewa.
bamuhe akabido k'ilitiro 5 amazi yasengewe ngo anwe.
Na huku kwenye mimi niko
Aho yarari
bakaniambia nijikaze nikunywe mai.
bamubwira yuko yinanate anywa amazi.
Sasa nilifika kunyumba nikakutanisha myomba wangu ananichunga na mai yenye bashaombea njo mai ya baraka kukumeza.
Amaze gushika imuhira amusanga asanga imuhira bamaze kumutegura amazi ngo yahezagiye anywa.
Sasa niliona ile mai,
Amaze kubona ayo mazi
akaniambia nikunywe, nikakatala.
amubwira ngo ayanwe aranka,
Akanikazanisha kunywa, nikakatala.
aramuhatiriza kugira ngo ayanwe aranka, aramukubita.
Asi atanipiga. Sasa nilikunywa ile mai, nikasikia mtumbu mnavurugika.
Mu gihe amaze kunywa ayo mazi numva mu nda byanse.
Akanibeba kumombi kwenye alikuwa ako.
Amutwara mu masengesho aho yari ari.
Ule mama kwanza huko ashanitupa naye ashanifukuza akuweza.
Uyo mama wa mbere amaze kumuta, amaze kumwirukana.
Kumombi sasa kwa biko wanaendea nako,
Ku masengesho aho baja
balijaribu kunyombea,
bagerageje kumusengera.
nilipiga watumishi mpaka wakanitupa nje na mapepo yangu kuna sara hivi.
Aha yarakubise abakozi bo mu ibyumba by'amasengesho,
Abakunyombea tena.
abasenzi ntibamusengeye kandi aguma uko nyene.
Nikabakia hivyo tu pale kunyumba. Sasa akajaribu sasa kutafuta bengine watumishi wa mbalimbali,
Agerageza kurondera abakozi batandukanye, bamubwira ati nimumuzane.
bakamwambia anilete. Sasa nilifika,
Amaze gushika
akaniambia sasa wanataka nifanyia deliverance enda na mipeke kwa macho.
bamubwira yuko bagomba bamugirire ukubohoka, bamusengera abohoke.
Bakaniletea bassin ndani mko mo maji, bakanitia miguu mu maji, bakanitoa mifupa ya ng'ombe,
Bamuzanira ibeseni, indani harimo amazi, muri bo bamushyira amaguru mu mazi, bamukuramo amagufa y'inka,
bakanitoa misalaba mbili na siku na meshe,
bamukuramo imisaraba iboshwe n'imenshe,
bakatoa moi maperle za noire vya kabambi kabambi,
bakuramo ibikomo binini binini byo ku maboko,
bakatoa nyoka mbili,
bakuramo inzoka zibiri,
bakatoa bikaya vya machupa Fanta,
bakuramo ibikaya canke ibicupacupa,
bakatoa sachet inafungiwa fulushi nyeusi,
bakuramo ishashe yugawemo ibintu byirabura,
baka mai yote kakwa mweusi.
amazi yose arirabura.
Wakati sasa balimaliza kunifanyizia vile vyote,
Bamaze kumugira ibyo byose,
nikaangalia vimetoka ndani yangu.
ndaba ibintu byavuye muri jewe,
Bakamwambia sasa nimepona tayari.
bamubabwira ati nakize kera.
Kumbe njoo ilikuwa saa mwanzo vinaanza tena.
Aho rero yari intango rero yabyo rero,
Nabo balikuwa wameshindwa,
nabo rero byabananiye,
bakamwasa kunifukuza.
nabo baranyirukana.
Sasa balinifukuza nikaenda ishi mwenyewe.
Bamaze kumwirukana aragenda aribana,
Juu hiyo sirene zilikuwa napenda maisha ya mi peke.
kuko izo mbamutu canke madamu samaki zakunda ko yibana,
Alikuwa napenda niishi na watu wengine.
ntabwo zakunda ko abana n'abandi bantu.
Sasa nilirudia sasa Uvira.
Amaze kugaruka mu Buvira, yararyamye,
Nilikuwa nimelala, kukakuja wanaume watatu.
haza abahungu batatu.
Sasa waliniona wakaambia mamangu mkubwa,
Bamaze kumubona bamubwira nawe mukuru
tupatie ufie twende naye,
ngo duhoye umukobwa tujane,
tunaona kitu kibaki iko ndani yake,
tubonye ikintu kibi kiri muri we,
na sie tutamsaidia juu apone.
natwe tuza kumufasha kugira ngo akire.
Nikaenda nabo, nilifika kule,
Ndajana nabo. Maze gushika hiyo,
kaniambia nitoe nguo zote,
bamubwira ngo akore impuzu zose, yambura impuzu,
nikavua nguo, bakanichanja mwili wote,
nabo baramucandaga umubiri wose,
akanipatia bumai budogo mbasa,
bamuha utuzi dukeya mw'ibeseni,
kaniambia niende mwese nikakoge ndani.
bamubwira ngo agende mw'itwarete yogereyo,
Sasa nikoge nisiangalie nyuma.
ngo.
Yoge ntarabe inyuma.
Na sasa ndatoka nitoke make kama kinyuma nyuma vya hivi.
Ni asohoka naho asohoke agenza umugongo.
Oh, pale balikuwa bananileta mwingine pasteur mwingine wa manyonga
Aho bari bazanye uwundi mupasitori w'imideni rya Bamanyonga ngo amusengere ngo amadayimoni amuvemwo.
aniombee mapepo toki. Alikuwa kila siku akikia na kia nipulizia maparfum ya maiti.
Aha igihe cyose yaza amuhuhirako amaparufe y'ibiziga, igihe cyose yamusengeye
Kila kinyombea inabidi anipakale mate yake mwili yote.
ni ngombwa ko yaca amucirako amate yiwe umubiri wose.
Ule pastere akaniambia hivi, kila nikiingia mwese
Uyo mupasitori amubwira ati ngo igihe cyose ninjiye mu toilette
nikuwe naanzia mguu,
ngo abe atangura kubamfu ukuguru kw'ibamfu,
na nikishuka nishuke na mguu.
ndetse amanutse amanuka n'ukuguru kukuryo.
Sasa après hapo
Ngo nyuma yaho
ule mtumishi sasa alimaliza kunifanyizia ile madelivrance yao,
uyo mukozi amaze kumugirira iryo bohokwa ryabo,
bakachukua hayo maji ambayo nimekoga hiyo,
bafata ayo mazi yari yoze
bakaichukua bakaitia mchupa.
bayashira mu icupa.
Kisha kulikuwa mule mwa mfumo kulikuwa kimuti.
Aho muri iyo nzu y'umupfumu ngo hariho igiti.
Kile kimuti ilikuwa sa mule mko mwa hiyo muti mko sauti yenye iko nasemewa humo.
Ico giti muri ico giti umengo harimwo ijwi ryava muri ico giti.
Nikauliza nani humo mweko nasema hapo?
Abasi ni ninde ariko aravuga ngaho?
Ase ni malaika wa baharini ndio mweko naongea.
Ngo uyo ni umumarayika wo mu kiyaga niwe ariko araganira ngaho.
Ule malaika wa mwa hiyo muti
Uwo ngo umumarayika ari muri ico giti
akaniita, Safi mwanangu.
aramuhamagara ati ngo Safi mwana wanje.
Nikamwambia be mama.
Nawe ati sabwe mama.
Ase usikilize yote mashauri yenye mganga atakupatia,
Ngo wumvirize amabwirizwa yose muganga aza kuguha,
ufanye yote ambayo atakuelezea unani.
ngo ukurikize ibyo aribyo byose aza kukubwira,
Usimwangushe.
ntumutenguhe.
Nikaitika.
Ndabyemera.
Akaniambia nijikaze nitoshe maji ya sehemu asiri.
Amubwira ati ngo agerageze akure amazi yo mu gihimba c'irondoka ciwe.
Hayo maji nijikaze wataitia mwa hiyo base nikaikogesha nitie mchupa.
Ayo mazi ngo ayo mazi baja gushira muri iyo base y'amazi, baja gushira mu icupa,
Niuze na liai moya ya kishenzi.
ngo agure n'irigi ry'ikirundi,
Nichukue niende zero.
Yani hapo hiyo yani ile yai la kienyeji, yani kuku za asilia zile. Na hapo pote bado mjua anatafuta ni uponyaji.
irya nkoko z'ikirundi. Aho wumve ko ariko arondera ugukira.
Waombaji wamepitia Biblia zimeshindikana.
Abasenzi bashize amabibiriya biranka,
Amechana Biblia zote ambayo wametaka kuitumia.
yatawe amabibiriya yose bagomba ngo bakoreshe,
Kisha anamwambia tayari umepona.
ati nivyo urakize.
Kumbe hakupona, anamuogopa.
Aho rero ntiyakize, kumbe yamutinye.
Mkristo anaogopa.
Umukristo yatinye umurwayi amadayimoni, bati ngo wakize,
Anaambia umepona, lakini anaambia kule ni hatari mno.
ariko mwaba bati ngo hariya haragoye, ngo uyu niho mushobora.
Huyu hamumuwezi. Wanafanya vya kufanya, wanashindwa.
Bagakora ibyo bakora bakananirwa, abitwa bakizwa, abitwa basenzi rero gasubira ku mupfumu, abapfumu nabo gaca bakora ibyabo.
Wanaoitwa walokole, wanaoitwa waombaji, sasa anarudia kwa mfumu. Wafumu nao wanafanya mambo yao. Sikilizeni, yani mambo ya wafumu yanaendelea.
Ibyo ni byo abapfumu biri kubandanya bandanya.
Karibu.
Wakati sa ni alienda ubalitumana bakaenda uza liai.
Igihe bawutumanye kugira ngo bajye kugura irigi ry'ikirundi, aroga ayo mazi
Nikanawa ayo maji nikaitia mchupa.
ayashyira mu icupa,
Kisha kanyambia nijikaze nitoshe ayo maji ya sehemu za siri.
ayamubwira ati ngo ugerageze ukureho amazi yo mu gihimba cyawe cirondoka,
Nitie ku papier duplicateur.
uyishyire muri cya igipapuro cera kinini,
Nimpatie mfumo
ayihereza umupfumu.
aende.
Yaani hiyo papier duplicateur anasema ni kama karatasi ya namna hii ambayo ikiwa iko empty, haijaandikwa hata sehemu moja.
Urwo rupapuro ni nk'urwo rupapuro ruba rutanditseko na hamwe, nk'urwo rupapuro nyene.
Sasa nilimaliza hivyo vyote.
Aho yarangije ibyo byose,
Nikaenda zero
agenda saa 6 z'ijoro kw'itanganika.
Kutanganyika. Nilifika kule
Ashitseyo
nikutanisha tu wengine watu.
Samahani, mmesikia anasema zero error. Labda kwenyewe wenye kufuatilia kwenye mtandao. Sasa zero error ni Kifaransa hicho.
mwamubarire iyo zero ni igifaransa, ni kuvuga ni saa 6 z'ijoro
Yaani saa 6 za usiku. Ndio hiyo anayozungumzia.
niyo ari kuvuga.
Unajua mtamuelewa, anachanganya na Kifaransa kidogo kidogo.
Muraza kumutahura, avanga n'igifaransa gito gito.
Unajua hizi ni nchi za Kifaransa.
Muba ibi ni ibihugu by'igifaransa, kuba ari Tanzania
Tungekuwa Tanzania, tungekuwa Kenya huko, tungekuwa Uganda, nchi na penyewe sasa Angetumia lugha nyingine.
canke Kenya, Ubugande, naho nyene Yari gukoresha urundi rurimi.
Ndio hiyo, karibu.
Nuko
Sasa nilifika kule,
amaze gushika hiyo ku kiyaga,
akaniambia niende nikarushe hivyo Mtanganyika.
avuga ati ngo ibyo bintu agende abitere mu kiyaga.
Nilikutanisha wengine tu watu kule.
Nasanzeho abandi bantu,
Kila mtu kuna jokipe na mambo yao.
umuntu wese ari gukora ibyiwe.
Nikatupa hiyo chupa yenyewe nimeoga hivyo.
Amutera iryo cupa yari yoze nk'uko.
Akaniambia ile chupa inaenda tayari na mikoshi yangu.
Ngo ati ngo iyo cupa ijanye imikoshi yiwe canke imyaku.
Yaani mikosi, maana yake lile chupa ametupa ndani ya bahari, likiwa ndani mambo ya sehemu za siri, na ameoga yeye, mna mayai ndani, sasa ametupa ndani ya bahari, wanamwambia balaa zake zote zimeenda kwenye hilo chupa.
Kuvuga iryo cupa ivyo bintu byose ngo yamaze koga n'amagi indani ayiteye mu Itanganyika. Amubwira ati ngo imyaku yiwe yose yajyanye n'iyo cupa.
Alikuta wengine wanaogaoga tu, kila mtu na mambo yake, lakini yeye akatupa, anaambiwa yako yote yameishia hapo.
Agasanga n'abandi n'ibyiwe, ariko araterera, ati ngo imyaku yawe yose yahereye ngaho.
Karibu.
Kisha akasema hivi, mwenye atalogota hiyo chupa kule akifungula tu na vile bebiko mule vinamwingia.
Aramubwira ati ngo uzokugura iryo cupa, uzotura iryo cupa akaryugurura ngo ibiri muri we bimujamwo.
Akachukua ile liai
Atora iryo rigi,
akaenda ipeke akairusha.
atora wenyine araritera.
Nikarudia 0 heure
Asubira kandi saa 6 z'ijoro imuhira.
kunyumba. Sasa nilifika abikuishia hapo.
Amaze gushika ntavyo byahereye ngaho, baraza kandi
Bakakuya tena. Bakaniambia juu biishe sasa vya kweli kweli nikuye sasa gisi basha nitengeneza hiyo mavitu vyote bishatoka.
bamubwira ati kugira ngo akire by'ukuri by'ukuri, ngo bamukure ibyo bintu byose, ko banze gukuramo ibyo bintu byose, azane impene,
Nilete mbuzi, nilete mayai 10,
azane amagi 10,
nilete glycerine ya Kinshasa
azane amavuta ya glycerine ava mu Kinshasa,
na kasikeske.
ndetse na karya kantu karya akabuto gasa na rouge,
Sikesike nafikiri mnaiona sikesike nika mbegu fulani kadogo sana.
sikesike, na kabuto gatoya
Yaani kekundu kana ka alama udoa nyeusi ndani yake.
gafise ibara ryirabura n'ibara ritukura, ibyo bita sikesike.
Sasa inaitwa sikesike hizo. Kama mtu usiojua ukiwa wingi unaweza kufikiri ni pilipili.
Uri bwenshi umengo ni piripiri.
Karibu.
Sasa hapo kabla ya janitosha hivyo nilikuwa na pepo envoûtement.
Aha atari mukuramo yafise impwemu yo abantu bakamukunda.
Nilikuwa na mvute banaume.
Ni ukuvuga yuko yashobora gukwega abahungu bakamukunda, akabikwegerako,
Balikuwa niona kama malikia.
bamubona nk'umwamikazi.
Hakuna mwanaume mwenye alikuwa na donc niseme ana resiste.
Nta muhungu n'umwe yashobora kugaragara ko afite imbaraga imbere yiwe.
Yaani hapo kuresist, yani resistance. Yani mwanaume yeyote yule, kijana mzuri yote, akimuona tu anavutwa.
Ni ukuvuga umusore wese,
Yani hakuna mwangestahili kuistahimili kutokuvutwa naye.
nta n'umwe ushobora guhagarara imbere yiwe adakwezwe.
Kulingana na bebimo ndani mwake, lazima uvutiwe na umpende.
Reba n'ibintu biri muri we, ni ngombwa ko wakwegwa kuri we ukamukunda.
Sasa ule mfumo
Rero uwo mupfumu
kabla hapo narudia nyuma tena kidogo.
imbere yaho, reka nsubire inyuma gato,
Huyo mama muombaji alikuwa ananiombea.
uwo mama w'umusenzi yasengera, igihe cyose yaje kunsengera yaza n'umuti,
Kila akimaliza kuniombea anakia na dawa. Ananiambia nitie mai, hiyo ni dawa ya mvutima kokota banaume.
ngo ashire mu mazi, ngo ubone umuti wo gukwega abahungu, y'urukundo yo gukwega abahungu.
Kila siku akikuya kuniombea na nikuya na dawa na nipatie.
Igihe cyose yaje kumusengera azanye umuti akamuhereza.
Na mimi nikachukua hiyo dawa kwa kuwa nafaa benye ananiambia.
Naje nafata uwo muti nkakora ibyo ambwiye.
Sasa huyo mfumo na akaniambia hivi.
Uwo mupfumu nawe aramubwira ati
Hivi sasa nataka kutafutia wako pale hapa wanaume wote kukufata donc bakoya mvute na wewe, nataka sasa kukupatia wako.
ngo ubu rero ngo murakurondera umuhungu wawe muzokunda canke umugabo wawe, hako uguma ukundwa n'abahungu bose ubo ubona mw'ibarabara,
Lakini utafute hela ya kutoka kwa mwanaume.
ariko urondere amahera yo kuva ku muhungu,
Ukie na ile mayai 10 ya asili
uze n'amagi 10 y'ibanga,
na glycerine.
ndetse n'ayo mavuta ya glycerine.
Nikamwambia hivi, mbona sasa sina nani mwanaume mwenye atanipatia hizo makuta zenye uko unanilomba ni makuta ngapi?
Nabati none ko ata muhungu ufise ashobora kumpa ayo mahera, mbega ayo mahera ndayakura hehe?
Akaniambia hivi, ikwe makuta yoyote hata 1000 francs hata 500
Amubwira ati amahera ariyo yose nayo 1000 canke ayo mahera rero n'amahera
Yaani hiyo makuta anasema ndo fedha. Yaani fedha yoyote itoke tu kwa mwanaume tu akupe, kuisha maneno.
ni ukuvuga ko Amahera yose ava ku muhungu uwo ari we wese.
Sasa nyinyi wa vijana mnaotoa hela kienyeji, msikie kazi kwenu hapo.
Rero abo bahungu rero mutanga amahera yanyu uko mwishakiye, mube magabo mugabe.
Nikamwambia sasa ndenda tu mlomba tu hivi nipatie nani kama mahela, nipatie mahela.
Ngo none nogenda uko nyene ngaca mvuga ati ngompa amahera.
Akaniambia hivi, ndakupatia dawa.
Aramubwira ati ndaguha umuti,
Hiyo dawa pakale tu hapa ku front yako.
uwo muti uze kuwusiga mu ruhanga iwawe, aravye ku ruhanga rwawe azokuramo amahera aguhe.
Akitizama tu hapa atatosha hizo pesa. Akanipatia mafuta maiti.
Amuha amavuta y'ibiziga.
Sasa alinipatia ile mafuta maiti,
Amaze kumuha amavuta y'ibiziga
nikachukua nikaenda nikaipagala.
agenda arisiga.
Nikaenda
Ndagenda
ku mwanaume mmoja hivi,
umuhungu umwe
nikaenda kumlomba hizo pesa, akushita kazi nipatie.
ngenda kumusaba ayo mahera, ntabwo yadidinganyije, yaciye amuha ubwo nyene.
Nikaenda nikachukua hizo pesa, nikauza ile mayai 10, nikapeleka vyote kisi mfumo aliniambia.
Ndafata ayo mahera ngura ayo magi 10, ndabitwara byose ko umupfumu yambwiye.
Sasa nilifika huko,
Maze gushika hiyo
alinilomba na pesa,
yamusabye n'amahera,
nikatosha $70.
akuramo amadolari 50, 70.
70. Yaani fedha bado kijana ametoa, ananunua mayai, alafu zingine fedha dola 70.
Aho rero umusore yatanze amahera,
Yaani vijana mna pesa nyingi, yaani mpaka dola 70.
ubundi kandi uyo musore atanga amadolari 70, kandi umusore murafise amahera amadolari 70 aramuha.
Akachukua na dola 70 kampa. Yeye anafikiri anampa, kumbe mwingine naye anazipeleka kwingine.
Wewe ko ahereje we ayo mahera agaca yitwara ahandi, ayo mahera agaca yitwara ahandi.
Kisha akachukua hizo pesa akazitia kulikuwa cercueil ka kidogo,
Hama atora ayo mahera, hariho agasanduku gatoya,
akachukua hizo pesa akazitia mwa hiyo cercueil,
ashira mu gasanduku hamwe abantu,
zikapeperuka zikaenda.
zica ziranyika ziragenda.
Sasa zimepeperuka hivyo,
Zimaze kunyika, ayo mahera amaze kunyika,
akaniambia hizo mayai 10
avuga ati ayo magi 10
ndaenda nakula 2 kwa siku,
uzogenda urya abiri ku munsi,
nilete na mafuta.
ndetse n'ayo mavuta.
Akachukua 2 kwanza,
Atora abiri
akaniambia ni kule na mimi navua manguo zote,
arye ari gusa atambaye impuzu.
nikalange hizo mayai
Akaranga ayo magi,
na niko nasema
ariko aravuga
mwanaume yoyote mwenye ataniona
ngo umuhungu wese azombona
gisi mayai iko na lungula hivi iko na jikalanga
nk'uko aya magi ariko arikaranga uko
na kwenye iko
aho ari hose, nawe ashe uko nyene,
naye alungule hivi hivi, ajisikie kunipenda hivi hivi gisi mayai iko na sibire ikulungula.
yumve kunkunda uko nyene nkuko amagi ariko arasha.
Alichanganya na wengine madawa,
Avanga n'iyindi miti,
akaniambia nikulie hapo hapo kumoto,
abati ngo ayo magi ariraho nyine ku ziko,
hamna chumvi hamna bilikuwa kwa tu biko biko.
atamunyu ataki, yari uko nyene arayarya.
Nikakula. Sasa nimaliza kula,
Samani, unasikia hapo hivyo?
Amaze kuyarya, murabumva aho hantu imisore mwumve
Vijana msikie. Ukiona umependa sana, tafuta kujua mapenzi yamekujaje.
aho wakunze cyane, mbega wiyumvire urwo rukundo rwaje gute?
Si umekaangwa.
Ntube wakaranzwe, baragukaranze,
Wamekukaanga, we unafikiria ni mapenzi tu yametoka kwa Bwana, kumbe umeshakaangwa.
wiyumvira ngo ni urukundo ruva kuhoraho, kumbe warakaranzwe.
Au inaweza kuwa ni binti.
Irashobora kuba ari inkumi,
We unafikiri tu ni kijana nampenda yuko samboy, kumbe we umekaangwa tayari.
bati ni umusore ndamukunda gusa, kumbe warakaranzwe.
Acha tuambie wanawakaangaje hao watu.
Aha aho rero abakubwira ko bakaranga
Yaani wana ya, tuendelee.
kisha akaniambia hivi,
rero, aramubwira ati
ili unani siwezi kupatia, inabidi uwe na kijana mwenye ushaona
ni ngombwa ko ugira umuhungu umaze kubona,
ni nani, umulete hapa na tupatie jina yake.
aho mudarenga hano ndetse uduhe n'izina ryiwe.
Mimi nilikuwa na yatu jina yake kisikuwa ya jina yake ya pili.
Narizi izina ryiwe ko izina rya kabiri naryo narinzi,
Lakini ile ule malaika mwalikuwa mwa ile kile kimuti
ariko kugira ngo ujya mu marayika ngo yari muri cya giti,
ndio kikanipatia jina yake ya pili.
aca kimuhereza izina ryiwe rya kabiri ry'uwo muhungu,
Akanipatia jina ya ule garçon ya pili.
amuha izina ry'uwo muhungu rigira kabiri.
Lakini akasema hivi, mimi naona huyu garçon utamuweza,
Ariko aravuga ati ngo ariko uyu muhungu ko utomushobora, kuko Uyu muhungu nyina wiwe n'umurozi kandi yaramuboshe,
juu huyu garçon mama yake peke ni mchawi na anamfunga. Sasa hautamuweza,
kandi ntawe uzoshobora, reka je ndakuronderere.
acha mimi nikutafutie. Akanitafutia garçon wa Bulaya.
Andonderera umusore w'i Burayi.
Sikujua gisi numero ilifika mtelefone yangu
Ntabwo namenye uburyo inimero yageze mu telefone yanje
au sikujua gisi yangu ilifika mtelefone yake.
canke uko inimero yanje yashitse mu telefone yiwe.
Mimi naanza ongea tu, bakamuita mwa ile muti.
Bamuhamagara muri ico giti nyene.
Kumuita ilikuwa jina yake Alex.
Uwo muhungu yitwa Alex.
Sasa bakamuita Alex, Alex.
Bamuhamagaye ngo Alex, Alex.
Unasikia Alex anaitwa kwenye mti. Usifikiri Alex wewe, ni Alex mwingine ameitwa kwenye mti.
Alex ariko arahamagara mu giti, so Alex ari ngaho. Uwo Alex wo mu giti
Yaani yeye anaitwa
we agahamagagwa.
Sasa walimuita mwele mti,
Rero bamuhamagaye muri ico giti,
akasema nani huyu mwenye ananisumbua?
ati ni uyu ninde ari kungora?
Iko kwenye analala lakini busingizi, mubusingizi, akasema kichwa kinaniuma sana.
Ari mwico ati jewe umutwe uriko urandya cane.
Akaongea na ule mfumu, akamwambia anatokea Bukavu, anaujisha magari, anatosha Bulaya, analeta huku.
Aganira n'uwo mupfumu, amubwira ko ari umusore ava i Bukavu adandaza imiduga ayikura i Burayi akayazana ino muri Afurika.
Njoo hivyo wakampatia, akamwambia bampatie donc balete namba yake ya simu, akazidikte kwa analala lakini naongea mule moyo.
Aha, uyo musore yari aryamye ariko aguma avuga, bamutegeka ko atanga inimero y'itelefone yiwe kandi asinziriye.
Sasa alimaliza ongea,
Amaze kuganira
ilipita kitu kia siku une semaine,
yaharenganye nk'indwi atana kimwe mbonye.
sioni kitu. Nikarudia tena huko.
Ndasubira kandi iyo ndasubira.
Nikamwambia mbona sioni na yaita?
None ko ndiko yahamagara ntatayo mbona,
Ase ayaita tu, ngoja tutaangalia tena.
we hamagara gusa turaza kuraba kandi.
Lakini ule mwenye niliongea naye Alex,
Ariko iyo yavuganye nawe Alex,
sio njo mwenye nilikiona tena mwingine mwenye naanza ongea naye simjui, ni mwingine, nyingine tu jina tu.
abaza kubona ko aganira n'indi zina atari urya Alex, atari we.
Lakini sio huyo Alex. Sasa nilifanya hayo mambo yote
Ayo byose nabikoze,
lakini bikashindikana.
ibyo byose birananirana.
Akanipatia mafuta ya mvutima tena mfumu
Umupfumu aca mu kane amavuta yo gukwega abahungu,
ili nikuwe na pagala.
ili abe azo kwa masiga,
Akanilomba na parfum inaitwa Mariam
azo kwa yisiga, ndetse n'indi parfum yitwa Mariamu.
nipeleke huko.
Yaani perfume inaitwa Mariamu.
Ni kuvuga parfum yitwa Mariamu.
Duniani kuna mengi.
Ku isi hariyo byinshi.
Akanyambia kuna dawa moya ambayo ni ya Waarabu,
Ambwira ati ngo hariho umuti umwe w'Abarabu
nikachupa tu kadogo hivi, ni
n'agacupa gatoya ukuntu
banaandika mkiarabu même mkifaransa banaandika le parfum le plus puissant du monde.
bandika mu Cyarabu, ariko mu Gifaransa basi ngo ni parfum ifite ubushobozi ku isi yose,
Nasikia eti inaandikwa Kiarabu, lakini tafsiri yake inasema yani perfume yenye uwezo mkubwa, yani yenye kuwa na uwezo mkubwa sana duniani.
ngo ni parfum ifite ubushobozi, bufite
Yani perfume katika perfume zenye uwezo mkubwa sana duniani.
ubushobozi bunini cyane rwose ngaha ku isi.
Kumbe perfume zinazidiana.
Komeye amaparfum arasumbasumbana.
Utajifunza hiyo yako unayojipaka ni aina gani.
Aba rero parfum wisiga ko ari parfum nyabaki wewe.
Kalikuwa kadogo lakini kalikuwa $50.
Kari gato mugabo kagugwa amadolari 50, agacupa gatoya kagufi.
Kachupa tu kamfupi hivi. Kisha akachukua hayo
Arafata aramusiga makeyi.
akanipagala kidogo. Sali nipakala hayo, akaniambia niende mkanisa wa Katolika nilete maya baraka.
Amaze kuyamusiga amubwira ati ngo genda mu ishengero rya Katolika uzane amazi asengeye cyangwa yahezagiye yo mu ishengero rya Katolika.
Nikachunga padri aombe abarikie mai.
Arindira padiri ko asenga, asengera amazi.
Nilienda na 5 litres.
Yagiye atwaye akabido ka kilitiro 5.
Sali maliza barikia,
Amaze kuyasengera
nikachukua hiyo mai nikaenda nayo kwa mfumo.
aca atwara ayo mazi ku mupfumu, arayamushira amazi yahezagiye avuye kwa patiri.
Nikampelekea hayo mai ya baraka. Akibi iliendelea tu vile vile kote kwa mimi napita nasikia bananikemea se kwa jina la Yesu jini ule anapita.
Ariko byabaniko nyine ahaciye hose yumva bamutokesha ngo mu izina rya Yesu ngo dayimoni kirahita.
Yaani anapita yeye unamkemea jini, lakini yeye anajua ni binadamu na anataka kupona na anakosa usaidizi.
We arenganye baramutokesha ngo ni ijini, we ashaka kwakira ariko arondera ubufasha.
Sasa niliona mfumo na ananidanganya.
Igihe abona ko umupfumu ari kumubesha,
Nikaamua sasa nijibakilia yangu kunyumba.
Aca ahitamwo ko aguma imuhira.
Sasa nilibakia huko
Amaze kuguma hiyo,
kweli, nilijidoga nikasema
nukuri aridoza aravuga
mimi nayua Mungu wewe ndio mwenyewe uko unanifungia hivi nisioni miujiza ya bafumu.
ngo we Imana wokurambo kugira ngo simbone ibitangaza by'abapfumu.
Sasa kama unanifungia basi usiniponye.
Abasi nimba ari ukukumbo hawe Imana y'ukuri, none niwonkiza.
Kabla pale narudia tena nyuma kidogo.
Ba imbere yaho nikasubira inyuma gato.
Nilijaribu sasa kuanza enda tena kwenye kupriere.
Nagerageje kuja mu masengesho.
Sasa wakati saa huyo kaka alijaribu kunisaidia,
Mu gihe uyo musore yarondeye kumfasha,
akakufa wakamuua.
baramwica.
Saa alikufa hivyo, nikabakia sasa niko nahangaika hangaika.
Igihe amaze gupfa, nguma ndi guhangayika, ku mupfumu bikanka, masengesho bikanka.
Kwa mfumo vinashindikana, kwa maombi vinashindikana. Sasa vimeshindikana hivyo ngambo yote,
Igihe byanse rero mu buryo bwose,
nikakuwa sasa nabakia tu mchumba.
nca nguma ndi mu cumba.
Mkubakia mchumba vile nikakuwa naanza sikia sauti.
Ari mu cyumba agatangura kumva ijwi
Ase sasa safi sasa inaenea.
ati: "Safi, igihe kirageze," ngo igihe cyo gupfa cyane kirageze.
Sasa yangu mimi akufe nene. Hata na kifo yangu walikuwa bashabinyambia.
N'urupfu rwanjye bari bamaze kurumbwira.
Mkuteseka hivyo kuhangaika juu kwa kukosa kwa kuponea.
Mu guhangayika ukonye niko aho nshobora gukirira,
Niende tu nishuke tu Mtanganyika nizame nikufie huko.
ngo ngende mu Itanganika nibireyo nce mfirayo.
Sasa ilianza nikaanza sagonjwa.
Igihe byatangwe ntangura kurwaragurika.
Mamangu wanana nibeba kwa padiri akeme mapepo.
Na mama wanje mukuru akantwara kwa patiri ngo akankamira amadayimoni.
Padiri nakaogopa.
Patiri nawe aratinya,
Akaniambia twende tu tukule tulilie Mama Maria.
ngo bagende gusa baririre Bikira Mariya,
Niende tumulilie Mama Maria.
ngo bagende baririre Mama Mariya, Bikira Mariya.
Nikasikia mimi nachoka.
Numva ndarushye.
Mnaelewa hapo?
Aho murahatahura?
Yeye anaenda anataka usaidizi, padiri amuombee, padiri naye anaogopa.
We yagiye kurora umufasha, padiri amusengere, padiri agatinya.
Imagine watumishi wa Bwana wanaitwa Kristo, wapasteri wameshindwa, waombaji wameshindwa.
Iyumvira abapasiteri bananiwe, abasenzi bananiwe.
Sasa ameenda kwa padiri, anajua hapa sasa ndo nguvu kubwa ya mwisho.
Rero yagiye kwa patiri, azi ngo hano hari ubushobozi bwa nyuma.
Padiri naye anamuogopa, anamwambia nenda kamlilie Mama Maria, ndo mmoja tu anaweza kukuponya.
Padiri akamutinya, ati: "Genda uririre Mama Mariya, ngo niwe wenyine gusa ashobora kugukiza."
Tuko pamoja? Sasa Mama Maria yupi?
Mama Mariya rero uyuhe?
Kuomba Mama Maria nitoshe hiyo mapepo. Maana je vous salue Marie pleine de grâce, bile tu.
Ngo agende asenge ngo mwaramutse Mariya wuzuye inema, Umukama muri kumwe, wuzuye buno byose, ibyo byose.
Nakusalimia Maria, mama wa Mungu, mama wa neema, nini, asalie hivyo.
Kisha saule padiri alinitosha na akaniogopa.
Padiri amaze kumutinya,
Akanibeba kwa wengine kanisa wa Katolika.
amutwara muri shengero rwa Katolika.
Ule padiri naye mwingine
Ubwo upadiri wundi
ile masirene kamwamvute.
ajya amadayimo cyangwa madamu Samaki, aca atuma amukunda kuko umupatiri akunda abakobwa cyane.
Juu alikuwa apenda banamuke sana. Akaanza nyonga matoleo ya mkanisa.
Aca abona
Akanyonga matoleo.
Anampa matoleo, yani sadaka za kanisani.
ata
Watu wanatoa sadaka, anapewa yeye.
aha atangura guhabwa imperezwa zo mu ishengero.
Mwe mnajua mnamtolea Mungu, kumbe zinapewa safi hapa.
Atangura kumuhonga cyangwa ari amashikanwa mu ishengero. Mwe mutanga amashikanwa, we aca ahonga umukobwa ngaha.
Telma gisi nilikuwa nishateseka, sina tena nguvu.
Mu buryo bwa yamaze guhangayika ata bushobozi afise imbaraga, abwira mama wiwe mukuru:
Nikaambia mamangu mkubwa, sasa hapa kuona nibeba nako njoo wapi?
"None aho ntwaye naho ni hehe?"
Ona upadiri mwenyewe uliniambia sema ataniombea naye mapepo.
Umupatiri wamwiye ngo araza kumusengera amadayimoni.
Angalia makuta hizi zenye amenipatia, amenionga.
Raba amahera yampaye, ariko aramponga, ampahereza, arandesha mu yandi majambo.
Ananiambia kila kitu kienda kwa nakio besoin nikuwe na mlomba.
Ambwira ngo icyo nzokina cyose ndamusabe we patiri.
Nikabakia hapo sasa.
Nguma ngaho rero,
Sikukuwa naenda tena fasi.
sinajana ahandi.
C'était prévu en 2020.
Byari biteganijwe ko mu 2020
Nikuye hapa lakini Yesu hakuwa ruhusu niichi.
ko nza hano, ariko Yesu nari bwari kure ko nshobora kuza.
Busiku sasa nikalala na lota.
Unasikia eti ilikuwa imeandaliwa kwamba Mwaka 2020 au amekuja hapa.
Yagiye bitewe ko ariko ko mu myaka 2020 ko aza ngaha.
Ulikuwa vipi? Uliambiwa uje hapa? Ni hayo majini alikuambia au ilikuwaje?
Mbe ni gute wabwiwe yuko ushobora kuza hano?
Hapana. Kwa sababu tulisikia ushuhuda za ishara huko.
Ko ngo bumvishe intahe ya Zayishara.
Oh, ni binti mwingine ambaye alimtumikia shetani,
Nundi mukobwa yakoreye Satani,
ambaye alimtumikia shetani kwa muda mrefu. Sasa shuhuda zake zikapelekea na kumbe na mimi nikienda hapo nitapona.
yakoreye Satani bigiye kirekire. Rero yumvise intahe ziwe kuri YouTube bica bituma yuko nawe nyine amenya aha hantu.
Sasa vikuwezekana, nikachunga tena.
Rero ntibyashobotse, ndarindira kandi
Njo sasa usiku nikalota, nikaona nyumba mkubwa mweupe.
niho mwijoro narose mbona inzu nini yera,
Naona mko wagonjwa wengi.
mbona harimwo abagwayi benshi bariko barasengeranirana, ariko je basengeye ingwara zikagaruka.
Biko wanaombeana. Lakini mimi wakinyombea ugonjwa inarudia tena. Kila wakinyombea ugonjwa tena inarudia.
Iyo basengeye ingwara zikagaruka.
Kisha ule doktere
Hama uwo mudogiteri muganga mukuru
akaniambia, mimi naona unasumbua wewe, rudi kwanza kule nyuma, utakuya tena kuombea mpaka saba wengine wote wanaishi.
abona amubwira ati ngo wewe subira inyuma ukuragorana ndaza kugusengera abandi bose baraheze.
Nikaona nikasema sasa wagonjwa wote kwa bataisha juu wanifikie mie.
Aravuga ati aba bagwayi bose iyo baza guhera bashikire jewe,
Ndatoka humu na mimi saa ngapi?
mbenza kuva ngaha saa ngapi?
Sasa ikapita siku moja nikakuwa tu donc nikajilese sa faire, nikabiacha tu maisha ni bebe vile kisi najisikia.
Bo umunsi umwe rero arirekura aravuga ati rero ubuzima buntwara uko bushaka.
Muyombangu akakuya huyo mwenye aletaka
Marume rero araza we yazanye uwo mutamakazi w'umurozi, aravuga ati Safi,
ule bibi mchawi. Akasema hivi, Safi, jitayarishe kesho unaenda Burundi.
itegure ejo uzogenda mu Burundi.
Pale pale sali maiza sema hivyo.
Amaze kuvuga uko nyine ubwo nyene atangura gucibwamwo,
Nikadiare. Tumbo ikanikoroga.
mu nda haravurungana, iyo nzoka yari mu nda
Hiyo nyoka yenyewe ilikuwa mtumbo ikanivuruga sana.
iramuvuruga mu nda.
Sasa usiku nikaamka.
Rero nijoro ndabyuka,
Kumbe haikukuwa ile tumbo tu kawaida.
ntabwo yari kuvurwa mu nda bisanzwe.
Sasa aliniambia ndakuya huku njo bikaanza haikuwa hivyo, nikagonjwa sana.
Igihe bamubwiye ko aziri yatangiye kurwara cyane, sinamenya aho ingwara zaje zituruka, agira malaria.
Siku yako ugonjwa ilitokea, nikakuwa naoma. Sasa wakati sasa nimefika hapa, kuingiza tu mgulu yangu hapa,
Amaze gushika ngaha, amaze kunyuza ikirenge ciwe hano,
njo tena ugonjwa kazidi.
niho rero ingwara cirenza,
Nasikia baridi, manake na kote kwa mimi naikala nasikia mbaya mbaya tu.
nkumva imbeho, aho yicara hose yumva nabi.
Kumbe wenye vilikuwa ndani yangu njo wenye avikupenda mali yenye ilikuwa hapa.
Aha ibi byari muri we nibyo bitakunze ahari, ntibyakunze hano.
Avikupenda ifasi. Sasa nilifika hapa,
Maze gushika hano
bali niambia nitubu.
bambwiye ko nihana,
Nikasumbua watumishi.
naragoye abakozi,
Nawaambia sijui, mara nasema uongo, tubu.
nababwira sinzi ikinige nkavuga ububeshi ihane, nkabona ko bariko barambonera nkarira, sinavyo nzi.
Naona kama wananionea, nalia, siyuwe. Lakini kumbe vile vyote ni shetani ndio alikuwa anafanya hivyo.
Ibyo byose Satani kumenya bariko arabikora.
Niliwasumbua,
Narabagoye,
baliniombea.
baransengeye, ndashima Yesu
Namshukuru Yesu, maana Yesu wareshe
ko Yesu wo yareshe yarankijije
ameniponya kote kwenye wafumu na wengine wote walishindwa, lakini Yesu yeye ameweza.
aho abapfumu n'abandi bananiranye, ariko Yesu yarankijije.
Asante kwa Yesu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.